Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Huipendi kwa sababu masomo uliyoyasomea huyapenda. Maana yake na matokeo ya creativity na innovation kwenye ofisi yanakuwa hayapo. Kwa badala ya kuwa faraja, baraka, adding value to that company, wewe unakuwa sehemu ya matatizo. Watu nafika hatua hawatamani kukutana na wewe kwenye ile ofisi, kwamba ni heri nisihudumiwe na yule mtu. Iko hivyo hata kwa walimu. Walimu ambao mmesomea professional yenu hii na mnaipenda kutoka moyoni, iko namna mnavyohangaika pia na mtoto kuelewa darasani. Wako baadhi ya walimu anaongea na ubao tu, yaani hata ule uwezo wa kuwageukia wale watu wanaoongea nao hana, hawezi hata kupata ile feedback ya eye contact, kwa sababu yeye mwenyewe anaona aibu kuwepo ndani ya darasa. Lakini wako walimu wengine anafundisha, akiona mwanafunzi haelewi anabadilisha mbinu, akiona mwanafunzi haelewi anabadilisha mbinu. Na ndio maana walimu wao wanafunzi wakifeli, mwalimu anajisikia vibaya. Sasa feli ya mwanafunzi ni feli ya mwalimu. Sasa hii yote inatokana, je, uko kwenye sehemu sahihi? Unachokifanya ndicho ambacho Mungu alitaka ukifanye, au umeingia sehemu kutokana na ugumu wa maisha? Kwa tunao upande wa polisi wako watu wa namna hiyo, tunao upande wa wanasiasa, tunao upande kila pahala wako watu ambao kilichowapeleka ni ugumu wa maisha. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu siku hizi unamkuta alichosomea sio anachofanyia kazi, alichosomea kingine anafanya kazi nyingine. Sasa hiyo ni muhimu sana. Ndio maana wakati mimi nikiwa rais wa vyuo vikuu mwaka 2012 nilikaa na bodi ya TCU. Profesa Mchome ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba ndio alikuwa katibu mkuu mtendaji wa TCU. Nikawauliza swali, hivi kinachofanya mtu aende chuo kikuu kusomea ualimu, sheria, kusomea udaktari ni kitu gani hasa? Ni yeye mwenyewe binafsi matakwa yake? Ni influence ya wazazi wake? Ni fursa ya ajira kwamba kusoma programu fulani una uhakika wa kupata ajira? Ni 10%? Ni namna tulivyotengeneza structure ya kupata watu mikopo kwamba ukisoma ukiwa mwalimu unapata mkopo moja kwa moja? Those are the questions ambazo niliwauliza. Nini kinachomdrive mtu kwenda kusoma taaluma fulani? Sasa nyinyi mlioko hapa inawezekana umeingia form 5. Kombi yako umeichukua kwa sababu baba yako alikuhakikishia kwamba ukisoma hii mwanangu tuna uhakika kupata kazi. Ila wewe mwenyewe upo tu kwa sababu mzazi ndio alifanya nini? Alitaka. Au umeambiwa ya kwamba ukisoma hii kwa sababu mjomba yuko benki au mjomba yuko sehemu fulani, uhakika wa ajira au uhakika wa 10% upo. Matokeo yake sio wewe unayosoma hiyo form 5 au form 6, anasoma baba yako, anasoma mjomba wako, lakini anasoma ofisi iliyo kwa hiyo kwa ajili. Wewe hujawahi kuanza kusoma. Na dalili mojawapo nzuri, ukitaka kujigundua wewe mwanafunzi unachosoma ukipendi, angalia attendance yako darasani. Angalia unapokuwa na homework namna unavyoifanya. Alafu angalia ukitaka kujisomea peke yako hali inayokukuta. Una haja ya kwenda kuombewa, kutafuta mganga wa kienyeji akusaidie? Kweli unasomea kitu cha kwako? Hayo maeneo matatu yanakutosha kukupa jibu la kwamba hapa nilipo sipo. Na kwa sababu hiyo, take from me, na kwa sababu hiyo ni ngumu sana kubarikiwa. Wachungaji watakuwekea mikono mpaka utaota kipara. Utafanya dua zote na kubadilisha maimamu na misikiti. Mungu ninayemfahamu mimi hajawahi kujicontradict. Hajawahi. Wewe chukua microphone yako weka kwenye jiko la kuni. Chochea uone kama itawaka. Itakusaidia kupata moto. Matumizi ya moto. Maana Mungu mwenyewe alikuumba kwa matumizi maalum.
Na ndio maana amekuleta wakati. Sasa ukitaka kumwona Mungu anatokea kwenye mambo yako kirahisi, fanya kile ambacho Mungu alikuumbia. Kwa hiyo it's much better to discover who you are kabla ya dunia haijakutambulisha. Leo asubuhi nilikuwa kwenye kipindi kwenye channel moja nikawaambia, for more than 4 years watu wamejitolea kunitambulisha mimi. Wamechukua muda wao, wengine wamechukua vyombo vyao vya habari kunitambulisha mimi. Lakini sijawahi kupata bahati ya mimi mwenyewe kujitambulisha. Kwa mwaka huu nina mpango wa mimi mwenyewe Paul Christian Makonda kujitambulisha kwa watu. Sababu kila mtu anasema ya kwake, huyu ni wa hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, hajinijui, hatujatoka kwenye familia moja, sijawahi kusali naye kanisa moja, sijawahi kusoma naye shule moja, lakini kutwa utafikiria ameajiriwa kuelezea watu Makonda ni nani. Umefika wakati na mimi nitajitambulisha mwenyewe. Na moja ya sababu inayonipa ujasiri wa kujitambulisha kwa sababu namfahamu Mungu na nafahamu ninachokifanya. Na sababu nyingine ambayo lazima uifahamu, ukifanya kile ambacho Mungu amekupa kukifanya, hutaumia, hutateseka, utakifanya kwa furaha. Yaani kuna siku watu wanasema huyu jamaa ataamka kweli? Hivi jamaa ataonekana kweli mtaani? Ndio siku wanakukuta uso wako umejaa furaha na tabasamu. Wanaanza kusema laiti ningelikuwa mimi, hata kunyanyuka nisingenyanyuka. Ukitaka kufahamu vizuri kwa Wakristo, soma kitabu cha Musa. Utaelewa historia yake, mapito yake na hatimaye namna alivyoweza kuvuka. Kwa hiyo mimi ningetamani sana, moja ya stori zangu zote hizi kwa wadogo zangu, fanya kitu ambacho moyo wako unakipenda, lakini pia kiwe connected na Mungu aliyekuumba. Utawasaidia walimu kutokuhangaika kukwambia wewe ni mtoro wa kila siku. Utawasaidia walimu kutokuhangaika na homework zako, sababu mwenyewe utakifanya ukiwa na furaha. Sasa namna nyingine ya kufanya hivyo ni kuongeza wigo. Tunahitaji wakina Samatta wengi zaidi waende duniani. Tunahitaji wakina Diamond wengi zaidi. David Diamond, idadi ya watu walioajiri. Wewe zamani alikuwa ameajiri bodyguard, sasa kaajiri driver. Akatoka pale akatengeneza taasisi yake. Sasa wakina Rayvanny ni wafanyakazi ndani ya kampuni moja. Katoka pale hao ukiona wakina Babu Tale, wakina Fela wale na matumbo yao wote wanakula kwa kipaji cha mtu huyu. Hakuishia hapo, akaanzisha redio. Wale wote walioenda kusoma kama unavyosoma wewe, haki ya mama, hakuna kitu kinachouma. Kama unavyosoma wewe, uje umalize form 6 hapa, alafu uende chuo kikuu ukasome uandishi wa habari, alafu unaenda unagonga hodi ngingingi, we boss nani? Boss kubwa nani? Diamond, naomba ajira. Wewe nani? Ah, unajua mimi nilisoma Tambaza nikamaliza pale 2020 pale kwa mkoa alikuja akaongea na sisi, ndio nilikuwa kipindi hicho. Unaanza kunilazimisha mimi nionekane kama nafahamiana wewe. Alafu nimesoma uandishi wa habari, nilikuwa best student pale. Kwa hiyo mimi naweza kutangaza. Ambaye hebu kaa kwanza hapo. Alafu anaitwa mtu mmoja, ambaye hebu msikilizeni huyo. Anayekwambia hivyo hajawahi kufika hata chuo kikuu. Lakini alitambua kitu alichokuwa nacho, akaweka bidii na sasa anakula matunda. Kwa ni vyema wadogo zangu niwaombe sana katika hilo. Tambueni kitu ambacho Mungu mtapata raha sana katika utendaji wenu wa kazi na masomo yenu. Lakini hilo sio kubwa niloleta. Moja tu niloleta hapa. Kwanza ningetamani kusikia hata mwanafunzi mmoja aniulize chochote tu. Chochote tu. Najua mkuu wa shule hapa nikimsimamisha ataanza kuniambia tuna upungufu wa hiki, jengo letu halijapaka rangi, walimu hawana ofisi. Lakini ningetamani kusikia leo wanafunzi. Yaani wewe fanya kama vile hawa walimu, jipige ukofu kama hawa walimu hawapo, Na mkuu wa shule hayupo, uliza swali lolote. Naweza kupata watu kuniuliza maswali kama wangapi hivi? Sasa tukubaliane kwa sababu mimi nataka mrudi darasani na mimi nataka kuchukua muda mfupi sana, lakini tukubaliane kwamba unaenda kwenye swali moja kwa moja, alafu tupange watu sita basi, watatu wa kike na watatu wa kiume. Itakuwa sawa? Au tufanye hivi, tufanye watu wanane, lakini muwe very brief. Wanane maana yake wanne form 5, wanne form 6. Lakini kati yao wanne maana yake wawili wengine wasanii sana wakina mama na kwa nyinyi ni mabinti. Kwa hiyo wanne kutoka form 5, wanne kutoka form 6, lakini wawili wawili. Haya, twende. Mwalimu mnaweza kumsaidia, mnawafahamu vizuri. Wa kwanza ameshapatikana hapa.
Naomba ujongee mbele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.